Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Kama nilivyokuambia tuna michezo lakini pia tuna maigizo siku ya leo ambayo tutakwenda kuyaonyesha. Tunao mchezo mzuri ambao unaitwa mchezo wa malingo. Watu wa Dodoma, wapo watu gani wanaofahamu mchezo wa malingo? Kama unafahamu mchezo wa malingo tupungieni mkono namna hii. Watu wa Dodoma. Watu wa Dodoma, yupo ambaye anafahamu mchezo wa malingo? Basi kuna mchezo wa malingo ambao tunakwenda kuonyesha mchana wa leo. Naomba watu ambao utakwenda kucheza mchezo huu basi ujipange namna hiyo, ambao tunakwenda kucheza mchezo wa malingo. Safi kabisa. Twende DJ, wakati tunacheza mchezo huu wa malingo, twende namna hiyo, twende namna hiyo. Unaitwa mchezo wa malingo. Twende, twende, twende. Twende, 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 twende sasa.
Dawo yami
Twende. Safi kabisa. Unaitwa mchezo wa malingo. Twende namna hiyo. Yanga. Kumbe Dodoma Simba inaongoza. Safi, safi kabisa. Mtu wa Yanga pia amejitokeza. Mtu wa Yanga pia amejitokeza. Sasa tutakwenda kuona kati ya Simba na Yanga nani wanacheza mchezo wa malingo vizuri. Hebu twende namna hiyo. Twende namna hiyo. DJ tupeleke. Tunaanza na timu Simba kwenye mechi. Twende namna hiyo. Mtu wa Simba twende namna hiyo. Twende mtu wa Simba. Twende mtu wa Simba. Tuonyeshe namna hiyo. Ay. Twende, twende, twende. Timu Simba kelele.
Sale khaya lami
Sasa DJ asante, DJ asante, DJ asante. Timu Simba, timu Simba tunacheza hivi. Timu Simba tunaingia hivi. Tunaingia hivi, sawa? Safi. Ngoja tuonyeshe mfano kidogo. Ngoja tuonyeshe mfano kidogo.
ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo
Nafikiri timu Simba na timu Yanga.
buso wami awukholana
Twende na babu. Babu twende. Babu twende. Babu twende. Twende hapa babu. Hapa.
lose
Safi kabisa. Safi kabisa.
dawo yami
Asante DJ. Asante DJ. Kama nilivyokuambia tuna zawadi ambayo tutakwenda kuzitoa siku ya leo. Timu Simba na timu Yanga. Naona dada timu Yanga amekaa hapo, timu Simba yuko hapo. Lakini kama nilivyokuambia tuna zawadi ambayo tutakwenda kuzitoa. Tutakapokuwa tunacheza mchezo huu, mtu ambaye atafanya vizuri kuna kwenda kutoa zawadi nzuri kabisa ambayo itamsaidia. Na kwenda kumkaribisha sasa mtu wa Yanga. Wakati huo watu wa Yanga kelele kwako DJ, kwako DJ, kwako DJ. Watu wa Yanga kelele. Twende namna hiyo mtu wa Yanga. DJ unaniangusha. DJ.
buso wami awukholana
Timu Yanga. Watu wa Yanga kelele. Wanasemaga Yanga. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Naomba watu wa Yanga msogee namna, msogee huko watu wa Yanga. Watu wa Yanga msogee huko. Aya. Twende timu Simba. Timu Simba twende. Timu Simba brother, brother. Twende timu Simba. Makofi kwa timu Simba.
ungangishi
Ay. Bwana, makofi kwa Simba.
ayikholana wami awukholana ilondoloze
Makofi kwa Simba. Yeah.
dawo
Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Zawadi kwa mshindi ambaye atakwenda kushinda, utakwenda kutoa zawadi. Sasa mimi nitakwenda kupendelea watu hapa. Sawa eh? Jamani, sawa watu wa Dodoma. Nitakwenda kupendelea watu. Nitakwenda kupendelea watu. Nitakwenda kumpendelea brother hapa. Brother njoo. Safi kabisa. Brother, DJ msogeze namna hiyo. Safi kabisa. Brother nipe tano. Safi, asante DJ. Nashukuru sana. Vipi brother? Usiondoke sasa. Usiondoke sasa. Brother usiondoke sasa. Asante. Wakati anasogea namna hiyo, DJ mpeleke, mpeleke. Njoo sasa brother, njoo brother. Njoo brother. Safi kabisa. Jamani makofi kwa mtu huyu.
Salema
Asante DJ. Asante DJ. Sasa huyu mtu bwana mimi nataka kumpa zawadi. Jamani wangapi wanataka wana support tumpe zawadi mtu huyu? Safi kabisa. Tukwenda kumpa zawadi.
Takwenda kumpa zawadi. Takwenda kumpa zawadi. Lakini nahitaji pia, namhitaji pia, namhitaji na baba hapa Mzula. Jamani, makofi. Safi kabisa. Anakuchezea kigogo, kigogo. Haya, safi sana. Safi sana. Sasa mimi nakwenda kutoa zawadi kwa watu hawa. Njoo baba hapa. Njoo, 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 njoo. Njoo. Takwenda kutoa zawadi. Takwenda kutoa zawadi kwa watu hawa wawili. Takwenda kutoa zawadi. Takwenda kucheza mchezo wa malingo. Sasa huu mchezo wetu unapita hivi. Ukipita hivi, atakayepita hivi asipogusa huu mti basi ana zawadi yake. Hiyo tu. Hao watu wawili watakwenda kupita hapo, alafu tutakwenda kumpatia mtu zawadi ambaye atakupenda kwenda kupita vizuri. Hata kama ni wote watapita vizuri, basi tutakwenda kuwapatia zawadi. Basi wakati huo wanakwenda kucheza mchezo. Basi DJ tupeleke namna hiyo. Twende namna hiyo. Haya. Twende mmoja mmoja.
Jerusalema ikhaya
Twende. Twende.
ilondoloze, uhambe nami, ungangishilana
Twende. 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 Jamani, makofi. Asante DJ.
ayikho
Asante DJ. Wangapi wanasema amepatia? Jamani, kumbe zawadi inabaki kwangu. Wangapi wanaweza mchezo huu? Kama unaweza mchezo huu. Wewe njoo, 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 njoo. Sasa amjui mimi ninayo 1000 yenye haina kazi hapo. Nina 1000 ambayo haina kazi. Nina 1000 ambayo haina kazi. Hii hapa, hii. Atakayevuka hapo vizuri atakuja kuokota huku mbele, nitampa na zawadi nyingine. Na mwingine ana 1000 nyingine hapa. Baba tuwekee mbele pale. Atakayevuka vizuri, atakayevuka vizuri kuna hela nyingine, hela iko pale. Atakayepita vizuri kwenye huu mchezo hapa, mimi nakwambia kuna pesa, atakuja ataenda kuichukua pesa. Mpe makofi mazuri na babu katuwekea hela. Alafu kwanza kabla ya kucheza mchezo tunakwenda kuonyesha mfano. Tunakwenda kuonyesha mfano. Kwani naenda kuonyesha mimi mwenyewe. Hebu nije nipeleke namna hiyo. Ngoja niwaonyeshe mfano.
wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana
Yes. Tutakwenda kumuonyesha mtu mmoja, atakwenda kutuonyesha mfano. Hebu kwanza tukae pembeni, tukae pembeni. Tukae pembeni. Kijana huyu hapa atakwenda kutuonyesha mfano. Umeona? Namna hiyo, namna hiyo. Safi kabisa. Makofi mazuri. Asante DJ, asante DJ, asante DJ, asante DJ. Namna hiyo ndio tutakuwa tunavuka. Asante. Namna hiyo. Asante. Sasa nitamwomba mtu mmoja ambaye atatukamatia hizi pesa afu atakaa hapo pembeni. Mtu mmoja ambaye atatushikia hizo pesa, maana si vizuri pia kuziweka hela zetu chini. Yeah, naomba zishike, kaa hapo pembeni. Usiondoke hapo. Wangapi wako tayari kucheza mchezo huu? Wangapi? Mko wangapi? Umesikia? Sasa ngoja nisikilizeni, nisikilizeni. Mnapovuka kwenye mchezo huu, msitikise kichwa, kichwa kinyoke hivi. Msitikise kichwa hivi. Sawa eh? Msitikise kichwa, kichwa kinyoke hivi. Yaani mpite hivi kichwa kimenyoka. Msitikise kichwa. Sawa eh? Basi naomba mpange mstari sasa. Mpange mstari mmoja. Wakati huo DJ, hebu tupeleke namna hiyo. Wakati wote wanacheza mchezo namna hiyo. Tena namna hiyo.
Jerusalem ikhaya lami ilondoloze
Anaanza moja moja. Twende. Aya. Makofi. Hey. Hey. Hey.
uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami
Hey. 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 Hey.
ilondoloze
Safi kabisa. Tule mwingine. Tule mwingine. Tule mwingine. Tule, tule. Tule.
zungangishilana dawo yami ayikholana
Tule. Ah. Tule. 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 Ah. Tule.
awukholana ilondoloze uhambe nami.
Eh.
Mwingine tena mwingine. Nadhani wameisha. Asante DJ. Asante DJ. Sasa bado nani? Mbona unaogopa? Aya DJ tupeleke sasa wewe hapo. Aya. Twende. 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 Sasa jamani, asante sana. Asante, nashukuru sana kwa mchezo huu mzuri. Nimepata washindi wawili. Naomba washindi wangu wawili. Wewe pamoja na wewe. Wewe ulitikisa kichwa. Ehe. Hawa washindi wawili sasa mimi nawapa zawadi. Naomba tupanue uwanja kidogo. Bado tumekuambia kama nilivyokuambia tunayo michezo mbalimbali lakini pia tuna maigizo. Tuna zawadi zao hapa, wanakabidhiwa zawadi alafu wakabidhi fedha zao. Ehe.
Twende, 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 twende.
Baba njoo.
Dodoma Jiji hiyo.
Ya.
Uliye mbali sogea.
Baba unaniaibisha mimi nakusubiri huko.
Mwanangu kuna vitu hapa. Aha.
Kuna zawadi, kuna zawadi, kuna zawadi.
Endelea kusogea, endelea kusogea. Aha.
Kuna zawadi.
Kuna 5,000 hapo mwanangu.
Mshindi wa kwanza nampa 5,000.
Dodoma Jiji na mtu wa Simba.
Haya, leta. Naomba hizo hela zangu. Njoo, nani anionyeshe show kali?
Dodoma Jiji.
Kijana njoo.
Dodoma Jiji.
Haya. Ziko zawadi hapa.
Yeah.
Haya, naomba watu watano. Simba. Ya.
Huyu ni wa Simba, ni wa Simba huyu.
Wewe Simba Yanga.
Wewe Simba.
Ya, twende.
Dodoma Jiji yuko wapi?
Twende, twende sasa.
Zawadi ziko wapi? Zawadi ngoja kwanza. Zawadi ziko wapi? Ha, sawa.
Zipo.
Twende, twende, twende. Twende.
Ya.
Twende, twende. Twende.
Usiniaibishe na
Aha. Huyo ni wa Simba huyo. Twende.
Ya.
Twende. Huyo amegusa mbao. Amegusa mbao wa Simba.
Hapo huwezi pata.
Twende Dodoma Jiji, amegusa mbao.
Haya, aje mwingine.
Twende Dodoma Jiji. Kuna 5,000 mshindi hapo. Wewe ukipita hapo bila kugusa mbao mwanangu, kuna buku 5.
Haya, mwingine. Jamani nyie vipi?
Kuna buku 5 mwanangu.
Hapo vipi? Njoo kula tano hiyo.
Dodoma Jiji twende. Wa Simba wameshindwa hapo, eh?
Ya.
Twende Dodoma Jiji. Mwanangu siinue mbao, siinue mbao mwanangu.
Haya, njoo.
Wewe unainua mbao mwanangu. Shusha kidogo wewe. Wewe. Shusha kidogo wewe. Okay. Dodoma Jiji twende. Twende Dodoma Jiji.
Usijali.
Hizo zawadi zishike.
Jaribu tu.
Dodoma Jiji twende.
Jaribu tu. Huu ni music live.
Jamani twende, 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 twende.
Haya, nani anakuja?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa Dodoma Jiji mwanangu.
Ya.
Mwanangu 5,000 yako iko hapa.
Alafu leo ni mabonge tu.
Ah, sio hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu, sio hivyo.
Bonge usiniaibishe. Ah, bwana wewe.
Mfano tumeshauona mwanzoni kabisa.
Haya.
Okay, twende. Safi bonge, onyesha mfano bonge. Bonge alishaonyesha mwanzoni. Twende, twende Dodoma Jiji. Haya, twende, twende.
Haya DJ twende.
Achia mziki huo.
Twende.
Achia mziki huo mwanangu. Ona mfano huo mwanangu. Huo mfano huo mwanangu. Bila kugusa hiyo mbao. Haya, twende Dodoma Jiji. Haya.
Twende, twende, twende. Dodoma Jiji twende.
Hivyo usiguse mbao mwanangu, kuna 5,000 yako hapo.
Tunaomba wenyeji wa Dodoma. Hata kama ni mtoto njoo.
Tumempata mmoja. Hey, twende. Twende baba. Usiguse hiyo mbao. Twende. Twende. Makofi, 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 makofi. Haya sasa twende.
Haya oh, huu ni muziki.
Dodoma Jiji twende.
Haya masela uko vipi?
Twende. Twende.
Njoo basi.
Twende. Haya tunamuona, twende, twende huyo, twende.
Mwanangu njoo, njoo. Njoo.
Bonge huyo.
Ya.
Huyo. Twende. Aha.
Ay.
Mwingine twende, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa.
Njoo mwanangu.
Twende.
DJ, pandisha muziki.
Achia mwanangu, twende.
Ya, hii Dodoma hii. Ya.
Yes, amegusa.
Ah, rudia tena, rudia tena.
Bado, bado, twende. Mwingine. Twende kijana, yes.
Yeah.
Aha. 1 2 2 2 2 3 6 9 10 4. Ha ha ha. Hey! Makofi, makofi, makofi. Mpe buku 5 zake, mpe, mpe. Mpe hela yake mwanangu. Mwanangu huyo ndio mshindi wetu wa Dodoma Jiji. Amejishindia buku 5.
Ya.
Makofi, makofi, makofi kwake. Makofi kwake, makofi kwake tafadhali.
Pata zawadi kwa mama. Oh, aje mwingine.
Mwingine.
Yuko mwingine? Ya.
Ah, wanangu, buku 5 hivi vinaondoka.
Ya.
Buku 5 hivi mwanangu. Ah, hapana, hapana, hapana. Hiyo shingo imepinda, hiyo shingo mwanangu imepinda, hiyo shingo mwanangu. Hapana, sio hivyo mwanangu. Okay, twende kwenye kipindi cha pili. Hicho kitu cha kwanza.
Haya.
Twende kipindi cha pili.
Aje mwingine Dodoma hiyo.
Aje mwingine? Imeisha hiyo mwanangu. Hiyo imeisha, twende kingine, twende kingine.
Aje Dodoma.
Hii imeshaisha mwanangu. Potezee mwanangu. Twende igizo lingine. Twende kitu kingine bonge. Ya.
Karibu tena, tutaona igizo lingine tena.
Hapa ni zawadi kabambe mwanangu. Uliye mbali sogea, sogea, sogea kwenye viwanja hivi mwanangu. Sogea, sogea, sogea. Pande hizi mwanangu kuna vitu, sogea.
Sogeni, sogeni. Ili muweze kuona vizuri walio upande huu Naweza mkakaa upande katengeneza kitu kama u.
Yeah. Yeah.
Rudini huku muweze kuona mambo yalivyo mazuri.
Hapa ni show kabambe mwanangu.
Shokari.
Yeah. Bonge unatisha bonge. Hey, hey.
Watu wa Dodoma, mmefurahia jambo hili? Mmelipenda? Bado lingine la mwisho, lakini na maneno machache kwenu mchana wa leo. Nina maneno machache tena mchana wa leo, bado la mwisho zuri zaidi, mtasikia mambo mazuri zaidi. Mimi ninaitwa Tweve, natoka mpakani mwa Malawi. Niko hapa, mkoa wangu mimi ni ng'ambo na ng'ambo na Malawi. Nina neno nikupe hadithi moja tu kidogo, dakika 5 tu nikupe hadithi. Kule zamani kidogo, kuna mji ulikuwa unaitwa Naini. Pale Naini kulikuwa na mwanamke mmoja amefiwa. Huyu mama alilia, huyu mama aliomboleza, huyu mama alikuwa na majonzi.
Sijui naona majonzi hayo, inawezekana. Inawezekana umefiwa mama au umefiwa baba au rafiki yako. Pale Naini kuna mtu alifiwa kwa aina hiyo. Sasa hadithi inasema hivi, wakati wanaume wanajiandaa kwenda kuzika, nisikilize vizuri, wanajiandaa kwenda kuzika ile maiti kwa yule mwanamke ambaye alikuwa na mtoto mmoja tu na akafiwa. Yaani inasemekana huyu mama akawa analia, anaomboleza, anajuta, kwa sababu najua kifo hakikuanzia pale. Kifo kilianzia zamani kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilipoingia kwa mwanadamu ilikuwa ni amri, ni lazima. Mungu alisema utakufa hakika. Kwa hiyo pale Naini kulikuwa ni mazao tu, amefiwa yule mtu. Uzuri wa kutosha. Ndani ya kilio kile akatokea mwanaume mmoja mwenye kanzu nzuri, mwenye uso mzuri, anayejua kuongea, akatokea katikati ya kilio kile. We, habari ilikuwa njema. Inasemekana wanaume wa Naini wanajiandaa kwenda kuzika na kamati ya maandalizi ya kilio tayari. Wanapojiandaa kwenda kuzika, akatokea mwanaume mwenye huruma, mwenye upendo, anayejua kuwahurumia watu. Sijui wewe jioni ya mchana wa leo atakuhurumia nani, sielewi. Huyo si mwingine, alipotokea kwa yule mama akasema, mama usilie, usilie. Naye si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ana upendo wa ajabu, anakupenda wewe, anakupenda shida zako zote. Inawezekana kuna mambo yamekushona, inawezekana dhambi zimekushinda, inawezekana kuna vitu vinakuliza. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo katikati ya ujana wangu. Mimi kijana chipukizi, nimeenda shule, dhambi zilishinda, nikavuta bangi, nikanywa na pombe, nikafanya na uzinzi na mambo ya ajabu sana. Aliponitokea huyu mwanaume nilikombolewa. Tangu pale niko salama. Inawezekana wewe leo mchana wa leo kuna vitu vinakutesa, vinakuumiza. Inawezekana ndoa yako inakutesa, inawezekana una magonjwa yanakuumiza, inawezekana ni shida ya njaa inakuumiza, uchumi wako sio salama. Yuko aliyetokea pale Naini ndiye anayeweza, aliyemfufua mtoto wa mwanamke mjane, na alipofufuka huyu mtoto, Naini nzima ilishangaa. Na mimi nasema tena mchana wa leo, ukimwamini huyu Yesu, familia yako, maisha yako yatabadilishwa. Ukikimbilia kwa Bwana anaweza. Mpendwa Mtanzania, nakuletea habari njema. Haya maigizo uliyoona haya ni kitoto tu. Yenyewe akishuka Bwana anakubadilisha, anakuokoa, anakutetea. Nimeona viwete wakitembea, nimeona viziwi wakiona, wakisikia, nimeona waliokufa Bwana akiamua wanafufuka. Usilie, usiogope, yeye anakupenda. Hata kama kuna mambo mazito yamekukuta, yeye atakusamehe bure. Anasamehe yeye Bwana. Hata kama ulitoa mimba, hamna yeye hajali hilo, anakusamehe bure. Kwa neno hili jioni ya leo na mchana wa leo, Bwana tende kitu kwako, akutetee, akusaidie, akufungue. Ningetamani nikuombee eti. Ningetamani nikuombee kidogo sana, nikuombee tu. Sema Bwana, Bwana tuwewe, niombee mwenzio unayetamani nikuombee mchana wa leo. Bwana kusamehe bure mambo yako yote mabaya, atakusamehe. Nitahesabu sasa, nikisema 1, 2, 3. Nikifika 3 unaonyesha mkono wako, nitakuombea, nitakuombea na utakuwa salama kabisa. Mungu anaweza, atakusamehe. Haya, 1, 2, 3. Hao wengi sana, wengi sana naona Mungu atayafufua. Uwe na amani. Leo mambo yako yanafufuka. Kama alimsaidia mtu wa Naini, hata wewe utapona leo. Haya, funga macho yako namna hiyo, sema Bwana Yesu, nakupenda sana, unisamehe Bwana, maisha yangu yote na kuachia wewe. Naomba sana unihurumie kama vile ulivyohurumia mwanamke yule aliyefiwa. Naomba e Bwana uniponye kabisa na ufungue moyo wangu niwe kiumbe kipya.
Kwa jina la Yesu. Amen. Funga macho. Ehe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu yangu huyu ambaye Bwana mchana wa leo ameamua kumsaidia wewe baada ya kusikia ujumbe wa mwanamke wa Naini. Maana Yesu nafufua waliokufa wanapona, waliolemewa na kwa salama. Kwa jina la Yesu aliye hai, pendo lako Bwana, amani yako Bwana, nguvu yako Bwana itembe kwa kila moja. Vijana hawa Bwana uwatetee, uwasaidie, uwahurumie, uwaongoze, hata wanaoumwa wapone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu ya mikono, maumivu ya miguu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mimi Bwana una huruma, wewe ni wa pekee. Amen. Safi sana. Mnayeandika fanya haraka ili niendelee kuwaombea watu hawa. Mnayeandika majina ya watu hawa waliokata shauri. Ehe, aliyekuwa naumwa asogee kabisa mbele. Wengine ni wokovu tu, aliyekuwa naumwa sana, unaumwa, sogea kabisa huku mbele ili tukuombee. Ehe, kama huyu ndugu yangu hapa, mwekeni mikono. Yes. Ehe.
Hapa kuwakaribisha wote ambao mmempokea Yesu. Nyinyi ni watu wa maana sana. Tungependa muendelee ili muone faida na raha ya kuwa ndani ya Yesu. Na kwa sababu tunataka muendelee vizuri mpaka mfikie mahali ambapo na nyie mtahubiri kama hawa mnaowaona hapa. Tuna makanisa ambayo yanaweza kuwalea vizuri. Kuna kanisa Ipagala TAG hapo sio mbali pale kwenye kona, lakini pia kuna kanisa lingine TAG Kana kwa mbele kule karibu na mashineni ambako mimi ndo mchungaji. Kwa hiyo mahali inaitwa Ilazo. Karibuni. Namba yangu ya simu naomba uichukue kama wewe una daftari uandike 0743 81 40 56. Mimi naitwa Mchungaji Hamuli.
Ameinama, amesema anahitaji neema na msaada. Achilia uzima wako ndani yake, achilia neema yako ndani yake, umsaidie sasa Bwana, umwezeshe katika jina la Yesu Mwokozi na Bwana.